Watu watatu wamekutwa wameuawa na wakiwemo wanawake wawili na mwanaume mmoja, na kisha miili yao kutupwa pembezoni mwa mto Mlowo katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Polisi imesema kuwa bado inaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini wale ambao wamehusika, huku mkuu wa mkoa akiwataka wananchi kuwa watulivu. Tupate taarifa zaidi.
Ni umati wa watu waliojitokeza kushuhudia mauaji ya kikatili yaliyotokea katika eneo hili, ambapo hadi sasa chanzo cha mauaji haya hakijajulikana. Lakini kwa mujibu wa majirani na mashuhuda, wamesema marehemu hao kati yao kuna mume na mke, ambapo mwanaume anaitwa Luka Humri na mkewe anaitwa Bahati Mohamed, na mwanamke mwingine amejulikana kwa jina la Mama Dina ambaye imedaiwa kuwa ni mdogo wa marehemu Bahati.
Tumesikitika baba, linakutisha, halijaitokea.
Naomba serikali yetu iwe makini sana na watu kama hawa jamani.
Tukio hili kwanza linasikitisha, ni tukio la kinyama kabisa, ni tukio ambalo kwa kweli tunaliomba sana jeshi la polisi lifanye kila linaloliweza kuhakikisha wauaji wa watu hawa watatu wanapatikana haraka iwezekanavyo.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ametembelea eneo la tukio hilo na kuwataka wananchi kuwa watulivu kipindi hiki ambapo jeshi la polisi likifanya uchunguzi wa tukio hilo.
Polisi wanalishughulikia. Polisi itafanya kazi yake vizuri sana na kuwapata wote waliohusika na hiki kitu.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Songwe amesema polisi inafanya kila njia ili kuweza kuwabaini kwa haraka watuhumiwa waliohusika katika kufanya mauaji hayo.
Kweli kumetokea mauaji ya watu watatu, kati yao mwanaume mmoja na wanawake wawili. Kwa hiyo katika hatua za awali tunaendelea kupeleleza na askari wako kwenye eneo la tukio kama unavyoona, na mimi mwenyewe nimefika kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia, ingawa marehemu wamekwishafahamika ni wafanyabiashara hapa Mlowo na wakazi wa Mlowo. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta wauaji.
Kutokana na tukio hilo, wananchi wameiomba serikali kufanya uchunguzi wa haraka, kwani hakujawahi kutokea tukio hilo la kinyama namna hiyo katika eneo lao.